Hana lazima ya kufumua.
Hana lazima ya kufumua.
Swali lingine nasema ni mambo gani mwanamke hatakiwi kuyafanya pindi anapokuwa katika ada yake na yeye yupo hija?
Ada
Anapokuwa katika siku zake za ada.
anaweza kufanya kila jambo isipokuwa tu kuizunguka Alkaaba. Kuizunguka Alkaaba kunahitaji tahara inayomwezesha mtu kuswali. Ama Safa na Marwa anaweza kwenda. Safa na Marwa haina ulazima wa udhu wala chochote. Ukiwa nao ni hali kamili, lakini haulazimishwi. Sasa ni mambo gani? Jibu lake kama alivyoambiwa mwanamama mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya kila kitu isipokuwa usizunguke Alkaaba.
Je, ibada asizoruhusiwa kuzifanya katika hali hiyo hazipunguzi thamani ya hija yake?
Hapana, hazipunguzi thamani ya hija yake hata kidogo, sababu ibada zile ni kumtumikia Allah tabaraka wa taala, na hii ni kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Zaidi ya hayo, hiyo tawafu tunaposema hawezi kutufu, kama ni ile ya kuaga amesamehewa tokea hapo, lakini kama ikiwa ile ya msingi atatufu kwa wakati atapokuwa tayari. Na ndio maana mahujaji wetu inabidi kuwasiliana na madaktari wetu wa wanawake ili wawaeleze zile ada zao zina mwingiliano gani na hii tawafu, sababu ikiwa mwingiliano wa ada ya mwezi utakwaza tawafu ile ya nguzo, hija itakuwa haipo. Kwa hivyo itabidi hawa mahujaji zetu wamwambie daktari wetu mwanamke, mimi kwa tarehe tunazosafiri naona tarehe kadha nitakuwa niko katika hali hii, na kwa kuwa huyo daktari wetu ni kiongozi wetu wa hija, anajua tarehe hiyo tutakuwa tuko kwenye position gani. Akiona kuwa itaingiliana na tawafu yako ile ya nguzo, sio ya kuaga, atakwambia nini cha kufanya ili hiyo ada isije ikakukwaza.
Je, kuna mavazi maalum kwa mwanamke au vazi asiloruhusiwa kuvaa?
Naam, jibu ni lile kwa upande wa wanawake wa Kiislamu, mavazi yale yale ambayo katika maisha yao ya kila siku yanaruhusiwa kuvaa, ya staha na hishma, ndio hayo hayo wanaweza kuyavaa wakati wa tawafu. Imamu Shafi rahimahullah na waliomkubali wamesema ni jambo jema mwanamama akiwa anafanya tawafu akastiri nyayo zake ili kuepuka migusano isiyokuwa ya lazima. Anaweza akavaa soksi kwenye nyayo zake ili kujenga staha zaidi, kwa sababu ule mkorogeko umekuwa ni mkubwa. Ama akiguswa na sehemu husu kwa bahati mbaya, ni mazingira ambayo bahati mbaya hiyo inasameheka. Lakini mtu asikusudie kabisa, huyu anamuona mwanamama hamuhusu akakusudia kumvaa, au mwanababa hamuhusu akakusudia kumvaa. Ukimuuliza, hapa tuko peke yetu bwana, hapana. Chukua tahadhari unavyoweza, litokee la kutokea bila ya makusudi yako wewe. Ukimkwaa mtu kwa makusudi utapata dhambi, ukikwaa mtu kwa bahati mbaya hupati dhambi, muombe radhi.
Je, kuna dua yoyote iliyothibiti katika sunna wakati wa kutembea Safa na Marwa?
Dua ni za kawaida kabisa. Kilichothibitishwa katika maelekezo ya Mtume ni hapa unapoanza tu uradi ule wa kusoma aya inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fahuwa fa inna Allaha shakirun alim. Hii dhikri imethibiti. Kilichosalia omba utakavyo lenye maslahi na wewe na familia yako hapa duniani na akhera.
Naomba ufafanuzi. Je, mafuta na sabuni haviruhusiwi kabisa wakati wa ibada ya hija na umra? Tunaoga maji matupu?
Oga lakini na sabuni isiyokusudiwa manukato. Ziko sabuni zimedicated za madawa tu za kunusuru harara zile na nini, sabuni za mawingu. Na wewe ukimwambia tu mtu mwenye anataka sabuni sio kwa manukato, maana anasema neno kunukia, hata maji yananukia. Lakini kuna manukato yanayowekwa sabuni ili kuvutia manukato yanukie vizuri. Sabuni hizi za Kigoma ambayo ndio asili yake zenyewe, Wanaita za mawingu wengine, zile zina harufu yake, lakini hazinukii zile. Kunukia ni ule utri unaokusudiwa mle, lakini vinginevyo ugali una harufu yake, wali una harufu yake. Sasa hatusemi akoge maji matupu kama chura, hapana. Aoge na sabuni ya kuondoa taka, si sabuni ya kumbakishia manukato kunukia vizuri. Hiyo ndio iliyokatazwa. Lakini anaweza kutumia sabuni za kawaida za mawingu, zile sabuni dawa ambazo hazikuwekwa perfume ya kunukia, hizo anaweza akatumia, wala haina shida.
Haya, ndo umeoga maji matupu, upaki mafuta kabisa, itakuwaje?
Itakuwa kama haji vile. Kitakachokuwa mafuta ya kuondoa kreki za ngozi na kupauka kama umetoka kwenye jivu, yale yanaruhusiwa, lakini tafuta mafuta yasiyokuwa manukato. Yako mafuta yasiyokuwa manukato, mtu mafuta ya nazi na kadhaa, hayanukii yale, bali hunuka saa nyingine, na yanaondoa ile kupauka mtu, maana haitakiwi kama haji uonekane kama umetoka kunani kubeba zege vile. Sio makusudi yake. Mafuta ya kutunza ngozi yako usiingie katika ugonjwa, upele na nini, unatumia, ila epuka yale ambaye ndani yake mna manukato. Na bahati nzuri wanaotengeza hizi bidhaa au wanaozalisha wanaonesha kabisa, hata ukichukua Vaseline ziko za kawaida na ziko zenye perfume. Tena wanaandika kabisa, hii ni perfume, hii ni ya kawaida, tumia ile ya kawaida ili kutunza ngozi tu isiharibike ukapata magonjwa, lakini wakati huo huo humo katika kujiremba. Ndio maana yao. Nimpe huyu.